Kwa shughuli kubwa au kwa kazi nzito ambayo mnaifanya, sio tu kwa ajili ya kuimarisha afya za binadamu, bali kutukuza ufalme wa Mungu aliye mkuu. Sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, leo ni mara yetu ya pili tunashuhudia jambo hili. Mara ya kwanza ilifanyika shughuli hii miaka miwili iliyopita, na kupitia taasisi hii kulijitokeza waendesha baiskeli, lakini wanaenda mpaka mkoa wa Kigoma. Sasa mwaka huu tunaelekea mkoa wa Kagera. Najua ni kwamba safari yetu hii imebebwa sana na swala zima la uchangiaji wa damu, lakini ikumbuke kwamba kwa waendesha baiskeli sio swala tu la kwamba wao wanaenda kuchangia au kuhamasisha watu kuchangia damu, lakini pia ni kuimarisha afya zao. Serikali kwa sasa inapambana sana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo kitendo cha kuona watu wanaweza kuendesha baiskeli kwa kilomita zisizopungua 1200 ni jambo kubwa na sio swala la kulibeza hata kidogo. Lakini ukiachia hilo, ni hiyo kambi ambayo itaenda kutengenezwa katika maeneo yetu ya mkoa wa Kagera, ambayo itahusisha madaktari mbalimbali kusaidia wananchi wenye uhitaji mbalimbali. Haya ni masuala makubwa sana. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tukiwa wasimamizi wa maeneo haya, tupende kuchukua fursa hii kuambia kwamba tunashukuru sana, na tutoe ahadi tu kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa kwa kadri tunavyoweza ili kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaendelea kutoa huduma zake kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha.
Amin.
Kwa hiyo mimi nisiwe na mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba tuwatakie safari njema, uhamasishaji mwema, na simu zetu sisi zitakuwa wazi muda wote. Pale ambapo kutakuwa na uhitaji wowote ule, msisite kuweza kuwasiliana nasi. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kwamba nawatakia safari njema na Mungu awe pamoja nanyi.
Kiongozi wetu Dr. Ntuli, kutoka kwenye moyo wangu nipende kusema kwamba wenzetu waumini wa JAI, nikisemea kwa upande wangu mimi, upande wa Damu Salama, kwa kweli kitendo mnachokifanya cha uhamasishaji wa uchangiaji wa damu, atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu. Na mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye zoezi la uhamasishaji wa uchangiaji wa damu. Tukisema tuna shida ya damu popote pale, tukiwaambia mnakuwa mstari wa mbele. Natamani na taasisi nyingine na waumini wengine waige huu mfano. Tukiwa na mfano kama huu mnaoonyesha, tutakwenda kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto vinavyosababishwa na upungufu wa damu. Hebu fikiria, mnafunga safari kutoka hapa, mmetokea huko, mnakwenda Kagera kwa ajili ya kwenda pia ya kuendesha zoezi la uchangiaji wa damu. Sina cha kusema, lakini risala yako mkuu najua ameisikiliza na najua atawaona kwa macho yote. Lakini kwa upande wangu mimi nawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu mfike salama, na mkirudi hapa mpite kwenye jengo letu jipya. Tuna jengo jipya la Damu Salama jipya. Mpite na baskeli pale. Sasa hivi ndio tunajitangaza. Mtakapopita ina maana tutavuta watu wengine, wataona kuna kitu fulani. Tuwahamasishe jamii wajue kwamba kuna jengo jipya la Damu Salama. Lakini kikubwa ni waombee safari yenu, na huko mtakapoenda mtakuta mambo mazuri. Tunawasiliana na watu wa Damu Salama kule, watawapokea na nina imani zoezi litaenda vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki wote. Amina.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.